Unapotea na kutafuta kwenye hili wingu, na kutafuta, na kutafuta, sikuoni, unapotea. Mungu akaniambia kuna giza la ajabu ambayo shetani ameandaa, na ameandaa, inaweza ikatokea kwako au kwa mtoto. Yaani naona mtoto, naona wewe, kama kuna nguvu ambayo inasubiri. Kuna watu ambao wametega mitego yao, wanasubiri hali yako mbaya sana, ya kama msiba, kama mauti, kama kifo. Na kuna watu wamekuandalia mazingira magumu sana sana. Angalia hiyo kitu kinamtoka. Maana ananiambia mzee, angalia, naona hiyo kitu inaondoka kwa huyo mgeni. Angalia. Angalia hapo inapanda kwenye chemba moja hapo, inapanda, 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 inapanda. Msaidie, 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 mnyanyue huku, mnyanyue huku. Mnyanyue mlete huku. Mnyanyue mlete huku. Nani anasema niambie atakayotokea?
Niambie.
Mnyanyue, mnyanyue niondoe hiyo giza maana ni mbaya sana. Yaani anapotea na mtoto hawaonekani. Wanapotea na mtoto hawaonekani. Mnyanyue, mnyanyue, mnyanyue. Mama njoo mlete huko haraka haraka. Mlete huko haraka haraka.
Tabiri nabii.
Mlete huko haraka haraka.
Nilishakwambiaje?
Eh?
Nilishakwambiaje?
Eh?
Nilishakwambia ni tajiri. Nilishakwambia unanifuata nini kila Nilishakwambia usimfuatilie huyo.
Eh? Wewe kama tajiri?
Wewe ni tajiri kila cha familia unamfuata wewe.
Huyu ndio tajiri. Huyu ndio tajiri.
Nitamaliza.
Tajiri ni upi? Tajiri ni upi mama? Au ndio ndani yake. Tajiri ni upi? Eh?
Nitamaliza hujijui wewe.
Unataka kumaliza huyu?
Kwambia nitamaliza.
Eh?
Lazima afe.
Aha.
Kufa huyu.
Kumbe ni wakufa.
Nimefanya kuwa maskini tajiri sana familia Ana akili, maskini huyu.
Umemfanya kwa maskini.
Huyu akili familia nzima.
Familia yake umemfanya kwa maskini, umemfanya kwa maskini.
Akili huyu. Tumemrudisha nyuma. Hana akili tena, akili imevurugika, hajitambui.
Eh?
Akili ni kichwa. Ni kichwa cha familia.
Ah, huyu ni kichwa cha familia.
Ni kichwa cha familia yake.
Ah, mkampiga, mkaenda mkamwingia.
Usimfungue jamani, mbona utatuaibisha? Utatuaibisha kwa nini? Utatuaibisha.
Mtaaibika na nyie.
Ah, kwa nini mnatuaibisha?
Na nyie kumbe mnaaibikanga mapepo. Eh?
Ah, mnatuaibisha, huyu hatakiwi.
Sasa huyu nikimfungua, mlimfunga kwenye maeneo mangapi? Mlimfunga kwenye maeneo mangapi? Maeneo mangapi?
Uchumi.
Ehe.
Uchumi.
Uchumi.
Uchumi, uchumi.
Ana hela.
Uchumi ni tajiri baba huyu. Ni mtu mkubwa kabisa huyu, nyamjui. Tumemchelewesha sana baba.
Sasa sikia, leo nakuua, leo nakuua hapa hapa. Alafu yeye nampa roho ya uzima, roho ya uhai, alafu ule utajiri wake nimeshawaambia kwamba hawajachelewa.
Hata ndoa tumevuruga baba, hujui ndoa tumevuruga.
Kwa mmevuruga naye.
Ndoa tumevuruga huyu.
Mmevurugia wapi?
Hataki kukaa ndani ya ndoa yake huyu, tumevuruga.
Ah, kwa mmemtoa, mmemwingia mkamtoa. Okay.
Tumevuruga kwa mume wake.
Okay. Okay. Sasa leo sikia.
Tumevuruga huyu.
Sikia sasa, sikia sasa.
Tumevuruga kila kitu, hawa hawataki
Sasa sikiliza, nimeshapata habari zenu. Mimi ni jenerali wa upako. Naua sasa hivi hayo mashetani yote, na nataka mama abaki salama na arudi kwenye nafasi yake. 1, 2, 3. Weka hapo. Nani anasema niambie na mimi? Mko tayari hapa? Wakati nataka niachilie kitu hapa.
Tayari.
Wakati nataka niachilie kitu hapa.
Achilia.
Unajua anasemaje yule Daniel? Anasema alipokuja yule malaika akazungumza nikaanguka chini.
Oh.
Nikawa kama bubu sijiwezi. Ule upako. Unajua mtu anasemaga anaanguka mapepo, anaanguka chini eti ana mapepo.
Nguvu. Hapana.
No, my friend.
Ni kweli.
Tena wanaopokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Anasema nikashindwa kuhimili ile nguvu, nikawa nakaa pale chini kuota ndoto.
Yes.
Hello?
Hello.
Ngoja nikwambie, anashindana na wewe.
Yes.
Kaburi linamuita.
Kabisa.
Wewe weka tu hapo.
Kweli.
Nakwambia ukweli na nina kiapo na Mungu.
Tabiri.
Kaburi linamtaka mtu anakataa.
Oh, hiyo ni kweli.
Na wewe shida yako unasema amechelewa. Hajachelewa. Sema kwa sababu na hofu ya kufa. Haufi.
Ndio.
Mimi ndio jenerali niko hapa, najua mpaka hesabu ya miaka nayokaa.
Oh.
Na mimi hata naweza nikakwambia kwako pia utaishi.
Ndio baba.
Utaishi